Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapokea kwenye channel yetu pendwa kabisa ya Rich Sport. Bila kusahau tupo sambamba na Sane Sport. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia kwenye Rich Sport na Sane Sport, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi za kemkemu kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu ya kiganjani au kompyuta au laptop ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha ukibonyeza alama ya kengele iliyokuwa hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu mara moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusechi au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata habari zetu, taarifa zote masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikikufikia. E bwana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoani, niandikie unasikiliza au unatazama kutoka katika mkoa gani, na kama upo nje ya nchi pia usiofu, niandikie unasikiliza au kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Kama kawaida tuko na timu ya mabingwa miaka 28 hapa, naizungumzia timu kubwa hapa Tanzania, timu ambayo inahakikisha kwamba mambo yanaenda kuwa burudani kabisa katika masuala mazima ya kimpira. Naizungumzia Young Africa chini ya rais wao hapa, namzungumzia rais mwenye akili nyingi, namzungumzia Engineer Hersi. Leo ameshakwisha kuzungumza vitu vingi kadha wa kadha na deals mbalimbali zimejaribu kukusanywa ipasavyo kabisa, kama ndivyo ambavyo unajionia the way ambapo Engineer Hersi amezungumza vitu vingi kadha wa kadha ambapo vimezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii kuhusu swala zima la tetesi za usajili, kuhusu issue kubwa ya Manzoki ambaye mchezaji kutoka timu ya Viper na ameshakwisha kusaini deal kubwa hapa Tanzania, ambapo siku ya leo ameshakwisha kusaini deal ambayo limezua gumzo kweli katika mitandao ya kijamii. Mbali na hapo, kampuni ya GSM basi imeshirikiana vyema kabisa na Jackson Group kuhakikisha kwamba analeta maendeleo makubwa katika timu ya Yanga, ambapo moja kati ya lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba klabu ya Yanga inakuwa moja kati ya miongoni mwa vilabu vikubwa barani Afrika, na tumesaini mkataba Jackson Group na ambao anahakikisha kwamba mambo yanakuwa imara kabisa katika masuala mazima ya kifedha, katika masuala ya kifedha upande wa Young Africa, ambapo Young Africa kumbuka inaongozwa na mkurugenzi, lakini pia anaizungumzia issue kubwa ya GSM ambao wanahakikisha kwamba mambo yanakuwa burudani kabisa. Lakini pia leo nimeshuhudia kwa sababu Engineer Hersi amezungumza vitu vingi kadha wa kadha, ambapo amefunguka by the way kuhusu swala zima la usajili wa Manzoki, ambapo Manzoki anachezea katika timu ya huko Uganda ya Ani Viper, ambapo Viper imeshakwisha kucheza na ndugu zetu wa hapa Tanzania na izungumza Yanga, na kisha Yanga wakapigwa goli ambalo limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii na lime take over katika headlines mbalimbali, kwa sababu kila kukicha basi ukose kuizungumzia Yanga, ambapo wenyewe walitoka na magoli mawili huku Yanga ikiwa na goli 0. Jambo limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Kwenye upande wa Simba, tetesi inasemekana kwamba jana kuna posti nilipitia ya msemaji wa klabu yao hapa, namzungumzia Ahmedally, ambapo alisema kwamba sio hawamsaini Manzoki bali wanamsaini Masoki. Sasa huo msemo ukazua gumzo na kusemekana wazi kwamba kumbe au timu ya Simba wanatembelea kiki na kutaka kuonekana kuwa wenyewe ndio washindi katika kila hatua zote ambazo wanazopitia. So mkanganyiko umekuwa mkubwa sana katika mitandao ya kijamii na kutaka kuweka mambo sawa katika masuala mazima ya kimpira, huku wakikingia mgongo timu kubwa hapa Tanzania Yanga, ambapo Yanga anaingia mgongo msemaji wao hapa namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti, na Bugatti ameshakwisha kupewa kifungo kizito hapa Tanzania, kifungo cha miaka 2 kujihusisha na soka la Tanzania au nje ya Tanzania, lakini pia ameshakwisha kupewa faini ya shilingi milioni 20, lakini inasemekana wazi kwamba GSM ameshakwisha kukaa na uongozi wa TFF, kwa maana mambo yakae sawa na wamrudishe msemaji wao wa klabu Yanga. Bali na hapo tunazungumzia usajili mkubwa wa Manzoki, ambapo Manzoki ame take over katika mitandao ya kijamii na kusemekana wazi kwamba siku ya leo ameshakwisha kudondosha dili kubwa sana. Na kumbuka nishakupa stories kwamba Simba ilitua nchini Uganda na kumtaka Manzoki na kusema kwamba watatoa bilioni bilioni 2 kwa ajili ya kumtaka Manzoki. Kumbuka sasa issue hiyo ilikuwa kubwa sana katika mtandao wa kijamii na Engineer Hersi alifunga safari na timu kubwa yake Yanga na kwenda kusaini mkataba na kumtaka Manzoki aje timu ya Yanga, ambapo stories zimetake over katika mtandao wa kijamii na kutaka kumsaini, ambapo hapa anamzungumzia mchezaji ambao anahakikisha kwamba mambo ya mpira yanaenda kwa makubwa. Mbali tukiachana kumzungumzia Aziz Ki, basi ukosi kukaa chini kumzungumzia Manzoki ambaye ana take over katika mtandao wa kijamii, na wengi wamekuwa na ushawishi mkubwa sana kwa sababu kila mtu anataka Manzoki aje katika timu yake. Kumbuka timu kubwa hapa Tanzania, nazizungumzia timu ya Simba, lakini pia naizungumzia timu ya Yanga, wote wameshakwisha kudondosha dili lao kubwa sana la bilioni era nyingi ya Tanzania. Kumbuka bilioni 25 ilikuwa ni kwa upande wa Yanga, ambapo Engineer Hersi na timu yake nzima akina Haji Sunday Manara walitoa pale nchi ya Uganda. Nina madhumuni kutoa nchi ya Uganda ni kuhakikisha kwamba Manzoki anakuja katika timu hapa Tanzania, na izungumzie Yanga, ambapo Yanga msemaji wake ni Haji Sunday Manara aka Bugatti. Lakini pia upande wa Simba basi, ambapo Manzoki wameshakwisha kudondosha dili kubwa la mabilioni ya mapesa, ambapo timu ya Yanga imeshakwisha kutoa hela zao nyingi kweli kweli na kumtaka Manzoki. Ni timu ambayo inaongoza na pesa hapa Tanzania. Kumbuka Aziz Ki analipa mshahara wa milioni 23, iweje timu ya Yanga ikose kumchukua? Hapa namzungumzia Manzoki kutoka katika timu ya Viper huko nchini Uganda. Wameshakwisha kuangusha dili lao kubwa sana la mabilioni ya mapesa, huku Simba ikiwa imetoa bilioni ndogo sana hapa Tanzania, ambayo imekuwa imezungumzwa sana katika mitandao ya kijamii na kutake over, na kila kukicha basi stories zimekuwa zikizungumzia masuala mazima ya kimpira. Na msemaji wa klabu ya Yanga hapa namzungumzia Haji Sunday Manara amezidi kuchochea na kuchochea na kuchochea, kila mtu anataka kinyang'anyiro. Sasa leo dili lishakwisha kukamilika. Kumbuka Jackson Group wameshirikiana moja kwa moja na GSM Group na kuhakikisha kwamba wanapeana stories kibao sana za kuhakikisha kwamba Manzoki anakuja katika timu ya Yanga. Kwa hiyo kila mtu amekuwa na matamanio mengi sana na kumtaka Manzoki aje katika timu ya Yanga. Ni timu ambayo kumbuka imezaliwa mwaka 1935. Kila mtu amekuwa na maugomvi kadha wa kadha na kumtaka Manzoki. Jaribu stories za leo zimefuatiliwa sana katika mitandao ya kijamii na kutaka kusema kwamba kila mtu anakuwa na mtazamo mkubwa wa kumtaka Manzoki kwamba aje katika timu kubwa hapa Tanzania. Napenda kuizungumzia Yanga. Kumbuka Yanga imekusha kuwa ni moja kati ya timu ambayo inahakikisha kwamba masuala ya mpira yanaenda kuwa makubwa, lakini pia timu ya Yanga kumbuka inaongozwa na rais mwenye heshima kubwa, rais mwenye akili nyingi. Hapa namzungumzia Engineer Hersi, ambapo Engineer Hersi hii anahakikisha kwamba mambo ya mpira yanakuwa makubwa. Nakumbuka tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2022 basi kuliumana pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mpira wa hapa Tanzania unakuwa mkubwa, ambapo Simba walitoka na moja huku Yanga imetoka na mbili. Jambo limezua gumzo. Kumbuka mtu wa kwanza kushinda wa magoli alikuwa ni Mayele, ambapo Mayele alikuwa na magoli mawili, lakini pia amefunga magoli hayo kwa ajili gani? Magoli hayo basi alihakikisha kwamba mtu atakayotoa pasi nzuri ndo atahakikisha kwamba magoli yatafunga kiipasavyo. Na deal done of course kuhusu masuala mazima ya kimpira. Kumbuka Manzoki basi ndio mchezaji atakuwa pekee sana kutua katika timu kubwa hapa Tanzania. Naizungumzia hapa, ninaizungumzia Yanga ambao ni mabingwa mara 28. Jambo limekuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Kila mtu amekuwa na mtazamo mkubwa sana wa kumtaka Manzoki kwa sababu Manzoki ameshakwisha kutua hapa Tanzania na deal done limekuwa kubwa sana. Basi tungojee tu story labda itakuwaje kuhusu masuala mazima Manzoki. Cha msingi tu nachokukusii basi mshtue babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtue hata mchepuko, waambie wajiandae ku comment kwa kila mtu ana mtazamo gani. Mimi naitwa Richard Sanga, hii ni Rich Sport, bila kusahau tupo sambamba na Sane Sport. Bye bye.